Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imebainisha juu ya uamuzi wa sakata la kuondolewa katika utumishi wa umma aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad, ambapo katika uamuzi wa Mahakama Kuu leo uliotolewa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Dr. Benhaji Masudi, Juliana Masabo na Edwin Kakolaki limebainisha kwamba uamuzi wa kuondolewa Profesa Musa Assad katika utumishi wa umma ulikiukwa kikatiba, ambapo kesi hiyo ya kikatiba ilifunguliwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Profesa Assad aliteuliwa kushika wadhifa huo na aliyekuwa rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete Novemba 5 mwaka 2014 na alihudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 5 hadi Novemba 4 ya mwaka 2019 baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli alipomteua Charles Kichere kushika wadhifa huo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na serikali ya mwaka 2019 ilieleza kuwa Profesa Assad kipindi chake kilimalizika Novemba 4 ya mwaka 2019. Zitto Kabwe aliamua kufungua kesi ya kikatiba mahakamani hapo akipinga kuondolewa kwa Profesa Assad katika wadhifa huo na uteuzi wa Kichere kuwa CAG mpya, akidai ya kuwa Profesa Assad alikuwa hajatimiza muda wake wa utumishi kikatiba, yaani umri wa kustaafu. Zitto aliamua kufungua kesi hiyo ya kikatiba mahakamani hapo akipinga kuondolewa kwa Profesa Assad katika wadhifa huo na uteuzi wa Kichere kuwa CAG mpya, akidai kuwa Profesa Assad alikuwa hajatimiza muda wake wa utumishi wa kikatiba, yaani umri wa kustaafu. Katika kesi hiyo ya kikatiba nambari 8 ya mwaka 2020, Zitto akiwakilishwa na mawakili Dr. Rugemeleza Nshala na Nyaronyo Kichere alikuwa akipinga kuondolewa kwa Profesa Assad na kuteuliwa kwa Kichere kuwa ni kinyume cha katiba ya nchi. Amedai kuwa kifungu cha 6(1) cha sheria ya ukaguzi wa umma nambari 11 ya mwaka 2008 kinachoweka mihula miwili ya miaka 5 miaka 5 ya utumishi wa CAG ambacho ndicho kilichotumika kuondolewa kwa Profesa Assad kinakinzana na masharti ya kikatiba. Katika hukumu iliyotolewa mahakamani hapo ilikubaliana na hoja ya Zitto ya kuwa kifungu hicho cha 6(1) cha sheria ya ukaguzi kuweka mihula ya miaka mitano mitano ya utumishi wa CAG ni batili kwa kuwa kinakinzana na katiba ibara hiyo ya 44 ambacho kinaendana na katiba. Mahakama hiyo imebainisha kuwa wakati kifungu hicho kinaweka mihula ya utumishi wa CAG, katiba inazungumzia umri wa kustaafu na si mihula. Hivyo mahakama imebainisha kwamba kuondolewa kwa Profesa Assad kabla ya kufikisha umri wa kustaafu kulikuwa ni batili. Hata hivyo, mahakama imekataa maombi ya Zitto Kabwe ya kutamka kuwa uteuzi wa Kichere ni batili. Badala yake imesema uteuzi wake ni halali kwa kuwa aliteuliwa kwa mujibu wa katiba. Mimi naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam.